Naam, habari na salimu kila mtu. Leo ndo tunaenda kuanza kusoma graphics na nitatoa baadhi ya vitu vya mwanzoni au vitu vya awali. By the way, nimeona kwenye grupu kuna watu ambao wamejoini, umeona, nishawapitisha na nilikuwa nasisitiza watu zaidi waweze kujoini kwenye grupu huku kwa sababu tutakuwa tukifanya kazi, kila mtu anatuma kazi yake huku ili mimi niweze kuziona. Kwa mpaka sasa hivi nadhani kuna watu sita. Watu sita ndo ambao walituma na walikuwa wametuma request, nimewa approve. Kwa hiyo sasa hivi nadhani pia miongoni mwa memba wa kwenye hili group la Jifunze Copywriting. Kwa hiyo nimewaweka ili hapa ndo group. Tutakuwa tukituma kazi humu, tukisoma tunatuma kazi humu, tunakuwa tunaweza kuziona. Umeona? Lakini pia ni kwa ajili ya kuweka hamasa baina yetu kwamba ikiweka kazi huku mwenyewe nitakuwa napitia natoa maoni, lakini pia mwingine akiona kazi ni nzuri anaweza akatoa maoni kuhusu hiyo kazi. Kwa hiyo naombeni kila mmoja aweze kujiunga na ile group. Sasa tutaenda kuanza kufanya designing ama graphics, na nilisema kwamba tutatumia simu kuweza kutengeneza hizi hapa graphics. Sasa mimi natumia PC ili tuweze kuelewana but lakini hii hapa website inaitwa Canva, canva.com, yamkini ushawahi kuisikia. Sasa Canva nitaenda kuingia, siongee sana. Canva, ukitafuta Google Canva au ukiandika www.canva.com itakuleta. Sasa Canva kuna vitu tofauti tofauti unaweza ukafanya. Unaweza ukadesign kitu kwa ajili ya social networks, kwa ajili ya Facebook, cha kuposti Facebook, Instagram, LinkedIn, katika mitandao tofauti tofauti. Unaweza ukatengeneza mpaka video. Kwa hiyo Canva iko powerful sana, yani ina uwezo mkubwa sana. Unaweza ukafanya vitu vingi. Sasa ili uweze kutumia hii Canva, hii website ya Canva ambayo ndo tutakuwa tukitumia kwenye kusoma graphics, unahitaji uwe na email address. Umeona? Lazima uwe na email address. Sasa email address ndio maana nilisisitiza kwamba kila mtu awe na email. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unapoingia kama huna account huku Canva, lazima utabonyeza, utakuja hapa palipoandikwa sign up. Umeona? Kwa hiyo ukibonyeza hapo palipo sign up, kama ushaingia kwenye email yako utachagua sign up with Google ambao mimi ndo naenda kuingia. Kwa hiyo hapo iko inatafuta. Baada ya hapo nitachagua moja ya account yangu hapa, ngoja nitumie hii hapa inaitwa Israel Biseru. Umeona? Kwa hiyo hiyo hapo iko inanipeleka sasa. Umeona? Inanipeleka kwenye account ya Canva. Kwa hapo iko ina load na load ya imemaliza. Baada ya hapa inataka kuniuliza je, nakuja kufanya hapa Canva kama nani? Maybe mimi nitachagua hapa kama small business. Umeona? Ya labda team name, umeona? Ngoja kwanza hivi ni viacha sitavijaza, nita skip. Umeona? Sasa Canva iko Canva ya kulipia. Umeona? Ila ngoja kwanza mimi niachane nayo kwa sababu sisi tutatumia kulipia. Kwa kuna taarifa ambazo hapa sitazijaza, nitaziacha. Yeah. Sasa tutaenda kuanza. Umeona kama nilivyosema, Canva ni moja ya sehemu ambayo unaweza ukatengeneza vitu vikubwa sana, vitu vikubwa. Umeona? Vitu vikubwa unaweza ukavitengeneza kwa kutumia Canva. Sasa hapa mimi tutaenda kuanza kutengeneza kitu kidogo tu cha kawaida. Then tutakuwa tunajaribu, alafu then mimi nitatoa task ili tuweze kufanya. Kwa kikubwa ni kuangalia jinsi nilivyofanya ili tuweze kuona tutafanyeje. Sasa tutaenda kudesign post. Umeona? Tutaenda kudesign poster. Umeona? Kwa ajili ya Instagram. Umeona? Kwa hapo nitaminya hapo, tunaenda kudesign post kwa ajili ya Instagram. Sasa hapa kwenye posti kwa ajili ya Instagram, ili uweze kutumia Canva, kama unavyoweza kuona hapa, kuna vitu tofauti tofauti hapa. Umeona? Kunakuwa kuna picha. Kwa hapa kuna kitu ambayo tunaviita template.
Umeona? Ukiona ina hiki kialama chini kama kikofia hivi, kama cha mfalme hivi, ujue hii imeandikwa Pro, hii ni ya kulipia. Kwa hiyo hii huwezi ukaichagua ukaitumia. Sasa picha ambazo tutakuwa tunazitumia hapa, tutakuwa tunazichukua kwenye website. Umeona? Tutatumia hii website inaitwa Pexels. Hii website ina picha ambazo ni za bure, inaitwa pexels.com. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa unafanya design ni vizuri ukaingia huku. Sasa mimi tutakuja, nataka tuangalie hapa, tunachagua tangazo moja kwa sababu wanakuwa na matangazo ambayo yako tayari. Kwa hiyo ukiingia hapa unachagua tangazo moja kwa ajili ya kutumia. Umeona? Kwa hiyo hapa nitakuwa naenda mdogo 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 mdogo, nitashuka kutafuta tangazo ambalo linaweza likawa ni zuri. Umeona? Ambalo linaweza likawa zuri, inaweza ikawa zuri kwa ajili ya kushare, maybe kwa ajili ya kitu unachokifanya au product ambayo unaifanya. Sasa by the way, kwa mwanzo hapa itakuwa tu simple, haitakuwa complicated, lakini kadri tunavyozidi kwenda kama nilivyosema, tutazidi kufanya kitu kizuri zaidi. Mimi ninachagua hii hapa. Umeona? Nitachagua hiyo, hivi vingine maswala yanatokea nitaachana nayo. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona nimechagua hii hapa, ndo mfano au ndo sample. Sasa maybe mimi nataka niweke kwa ajili ya bidhaa yangu, umeona? Maybe tuseme ni kwa ajili ya keki, umeona? Yaani kutokana na kitu ambacho nataka kuweka hapo. Okay. Labda tuseme labda hapo nataka nitengeneze kwa ajili ya keki. Umeona? Kwa ajili ya keki, au maybe mimi nauza kamera, tuseme labda kamera. Umeona? Kwa hiyo hapa utatafuta kwa ajili ya kamera, and then utatafuta picha nzuri ya kamera. Unaona? Kwa hapa nikiangalia picha nzuri ya kamera, labda hii kamera mimi ndo naiuza hii hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa nitai-download. Umeona? Kama unavyoweza kuona hapa ina download. Baada ya hapo imemaliza, nitarudi huku nako design Canva. Umeona? Hii hapa ndo ambayo tunaitengeneza, ndo post yetu. Yaani hapa ndo tunaanza kufanya designing. Umeona? Yamkini kaa ionekani hapa, naikuza kidogo. Hapo kija chini kwenye notes, kwa nizuie hii hapa iliyo downloadika. Hapo kwenye notes ukikuza hivi inakuwa inaonekana. Sasa tunakuja tunataka tuanze. Sasa kabla hujaanza kudesign lazima uwe tayari na maneno yako tayari. Sasa mimi ninachokifanya hapa, natakiwa nibadilishe haya maneno. Wao wameandika winter is here, sweaters up for grabs. Umeona? Kwa mimi haya maneno inabidi niyabadilishe. Sasa nikitaka kubadilisha haya maneno ya huku, naenda wapi? Umeona? Unakuja hapa pembeni pameandikwa text. Kwa hiyo nikibonyeza hapo kwenye text, umeona? Kwa hapa kwenye text naweza nikawa na option kwa ajili ya hivyo. Kwa unaweza kuona kwamba hapa ukija ukiscroll hivi unaweza kuona unaona option. Kwa hiyo ukitaka kuongeza chochote huku, umeona, unakuja. Maybe assume unataka kuongeza heading, umeona? Inatokea huko. Yeah. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Ukitaka kuupload mfano ni picha, umeona? Kama hapo tumeweka picha ya, unakuja hapa una upload. Mfano mimi na upload picha kutoka kwenye PC yangu, ambapo picha nilikuwa nishai download, umeona? Ya, hii hapa picha yangu ya kamera, nasubiri hapo ije. Kwa nilivyoiminya tu hapa imekuja kutokea huku. Umeona? Imekuja kutokea huku. Ya. Kwa hapa naweza nikaiskeli, umeona? Nikaikuza kuza, nikaikuza ili iweze kuonekana kuendana, kwa sababu sisi tunataka tuandae tangazo kwa ajili ya kupromote hapa kamera yetu. Yaani mimi nasema labda nauza kamera. Umeona? Kwa hiyo hapa ndo kamera hii. Mimi ni fundi ya oh, sio nini. Ya. Kwa hapa utakuja utaiposition vizuri. Hii hapa kamera yako. Utaiposition.
Umeona? Okay. Sawa. Okay, sasa nitaeleza kwa nini inakuwa inatokea hivi. Kwanza hii picha hii inabidi tuibadilishe. Umeona? Kuna option inabidi tunai update hapa picha ambayo ipo, kwa maana kwamba tunabadilisha na picha nyingine ambayo tunataka kuweka, kwa sababu siwezi nikaweka juu ya hii picha ambayo imekaa kwa nyuma hii, siwezi nikaweka picha nyingine juu yake. Umeona? Kwa unachokifanya unakuwa umeiselect kama hivyo. Umeona? Ukisha select and then kwa hapa kunakuwa kuna option tofauti tofauti ambazo unaweza ukacheki. Umeona? Kwa mfano hapo unaweza ukaiwekea effects hii picha. Umeona? Maybe iwe inaonekana hivyo, kunakuwa na vitu kama filter, unaweza kufanyia adjustment, ukaianimate, vitu kama hivyo. Umeona? Ya, kwa kunakuwa na option kama hizo. Kwa nikishaichagua hii hapa picha, nitaichagua hii hapa. Umeona? Nitakuja nitaidelete. Umeona? Kwa nikidelete maana yake hapa sina picha. Umeona? Ndo nataka kufanyaje? Kuweka picha. Sasa nikitaka kuweka picha, umeona? Ya. Tutachagua picha yetu tuliyokuwa nayo hapa, nitaiposition vizuri, nitaiposition, unaona? Ya. Ya. Nadhani hapa imekaa. Umeona? Kwa hatua ilikuwa ni vile ya tumechagua ile picha iliyokuwepo, tumetoa, tumekuja kuweka picha yetu. Umeona? Sasa haya maneno haya mimi nauza kamera. Umeona? Ya, nauza kamera. Sasa kwenye kuuza kamera, kikaida tangazo litaki kuwa na maneno mengi. Nadhani tukianza kusoma copywriting tutaelewana. Kwa hapa haya maneno winter mimi nitatoa. Umeona? Nitakuja hapa ukiminya tu hapa kwenye maneno haya yanaanza kujifuta, unaona? Ya, umeona? Kwa nitasema kwamba labda jipatie kamera bomba, jipatie kamera safi, seme safi ya. Umeona? Kwa hapa nitasema jipatie kamera safi. Umeona? Ya, kwa naweza nikasogeza hivi, ukiminya hivyo yanakuwa yanasogea yenyewe. Jipatie kamera safi. Umeona? Kwa hapa nitaweka maybe hapa, lakini picha yangu hii naweza nikaisogeza hivi kidogo, maybe kakaa hapo, nikaikuza kama hivi, kakaa hapa. Ya, kwa hapa nijipatie kamera safi. Umeona? Kwa nitakuja hapa chini, umeona? Nitaweka labda subcaption, umeona? Yaani naweza nikaweka sifa za hii kamera, labda kamera ina uwezo, umeona? Ina uwezo wa kupiga, ina uwezo, unajua tena lugha za kibiashara, ina uwezo wa kupiga picha nzuri za kuvutia. Unaona? Yaani hapo unakuwa na design simple kabisa yani ya, umeona? Unakuwa na design simple kama hivyo. Hata sio kazi. Umeona? Haina ugumu. Sasa ndo kama hivyo tulizungumza kwamba nikitaka kuadd chochote hapa chini, nakuja hapa sehemu iliyoandikwa text and then na nini na add. Nikitaka kuadd subheading, nikitaka kuadd a little bit body. Umeona? Kwa mfano kama hapa nataka kuadd kitu kama hiki, ngoja kwanza nikisogeze. Umeona? Ya, labda nitakileta hapa kwa sababu nataka kuleta nini, kuweka tuseme namba ya simu. Umeona? Kwa hiyo nitakuja hapa chini, labda kwa nimefuta. Ya, kwa hiyo nitaisogeza hivi. Nikisogeza nitaweka hapa, nitabonyeza hivi. Umeona? Nitaanza kufuta, nitakuja hapa mwanzoni, nitasema wasiliana nasi. Umeona?
Wasiliana nasi, umeona? Au sitaki niweke nyingi, tunasema labda tupigie, umeona? 0753039599, umeona? Ya hapa naweza nikaweka labda location au sehemu ambayo tunapatikana, labda tuko Dar. Umeona? Tayari nakuwa nishaandaa hapa tangazo langu lipo tayari. Kwa hivi ndivyo ambavyo naweza nikatengeneza tangazo Canva. Ni rahisi. Nimesema kwamba hii ambayo tumeanza kulifanya ni la kawaida. Umeona hivyo. Sasa tangazo langu hili mimi nikishalitengeneza, umeona ni wakati ambao naweza nikalishare. Sasa mimi nitaenda kulishare kwenye group la Facebook, umeona? Nita connect na Facebook yangu. Maana yake natakiwa ni login Facebook, umeona? Kwa hiyo nitaendelea hapa maana tayari nisha login Facebook, kwa hiyo nita continue. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza, umeona? Kwa hiyo nitakuja hapa continue ili niweze kulipeleka kule nilipost pale kwenye group, ikiwa ni tangazo letu la kwanza, umeona? Kwa hiyo nitachagua group ambayo nijifunze copywriting, umeona? Yeah. Kwa hiyo nitaenda kwenye page yangu hii hapa. Oh, kwa nahitaji ni nadhani wanahitaji niweze kuiadd application. Yeah. Okay. So sasa hivi tupo kwenye face, tunataka kushare kwenye group la Facebook. Yeah. Okay. Hebu ngoja kwanza tuachane na hii hapa, ila tutakuja kushare. Tutalishare. Umeona? Kwa sababu kama hapa nataka niipe permission. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda naona nitatumia almost dakika nyingi kidogo hivi. Yeah, kwa ndo hivyo. Then ukishamaliza hivi tangazo lako ni wakati ambao unaweza ukalidownload. Umeona? Ukidownload maana yake linakuja kwenye PC yako au kama kwenye simu kama una simu. Kwa nikiminya hapo download, umeona inakuwa inachukua hizi setting hizi, umeona? Alafu inaniletea kama hapo unavyoona. Umeona? Bado nilikuwa sija rename. Kwa hapa nikifungua hivi kwenye PC yangu hapa najaribu kulifungua hapa ili iweze kufunguka, tusubiri litaonekana. Unaona? Unaona? Yeah. Tuna ile hapa tangazo letu zuri kabisa. Jipatie kamera safi, kamera ina uwezo wa kupiga picha nzuri za kuvutia. Tupigie 0753039599 tuko da. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nimeweza kukitengeneza kwa leo. Kama ukiweza kuangalia, huwezi ukagundua kama imetengenezwa kwa kutumia site kama Canva. Sijatumia program ngumu kama Photoshop, nimetumia tu Canva na imeweza kutoka hivi. Sasa nitatoa taski, nitatoa kazi na naomba kila mtu aweze kufanya, kwa sababu hii kitu ambacho tunakifanya ni kujifunza, yani tunajifunza, umeona. Kwa hiyo naomba kila mtu aweze kufanya. Kwa hiyo taski ambayo naenda kuitoa sasa hivi, naomba kila mtu atengeneze tangazo. Umeona? Tangazo tu liwe simple tu. Yaani lisiwe na maneno mengi, liwe simple kama hivi ambavyo mimi nimetengeneza hili hapa. Ni la kawaida lakini linaeleweka. Umeona? Kwa hili tangazo liwe na product kwa biashara ambayo unaifanya au kwa kitu ambacho unakifanya. Umeona? Andika hapo, jiweke kwa kitu ambacho unakifanya, andika, tengeneza tangazo ambalo linakuelezea wewe. Umeona? Maybe mimi kwa mfano, mimi si ni mjasiriamali wa kimtandao, ni mtu wa marketing, digital marketing. Nakuwa najielezea. Kama nauza furniture, tengeneza tangazo ambalo linaielezea biashara yako au kitu ambacho nakifanya. Alafu zeni ukishaliandaa mpaka kesho, kwa sababu kesho tutakuwa na darasa usiku. Umeona? Kwa hiyo hakikisha kabla ya kesho uwe tayari usha post kabla ule usiku hatujaanza darasa lingine. Tutapost kwenye hili group najifunze copywriting. Umeona? Nitaweka linki kwenye description chini ya hii video kwa ambao watakuwa join, itabidi muweze kujoin. Umeona? Yeah. Kwa hiyo hapa ndo group ambalo tutakuwa tuna share kazi huko.
Nadhani tumeweza kuona leo tumetengeneza kitu kama hiki. Niwatakie wakati mwema. Ukiwa na swali lolote usisite kunitafuta au kuniuliza. Tukishare kule tutazidi kuambizana na kukosoana zaidi. Kwa ukitaka kuwa mwanafunzi bora katika hili darasa, hakikisha kile ambacho tunakisoma unakifanyia kazi. Asanteni.